Sitting at the feet of Jesus, oh, what words I hear him say. Happy place so near, so precious, may it find me there each day.
Ni kwa mara nyingine tena na kusalimu ewe ndugu na dada katika Kristo au jambo. Karibu tena katika mfululizo wa makala zetu hizi ambazo tumekuwa tukiziandaa zikiangazia historia za kutungwa kwa nyimbo mbalimbali za Kristo na misukumo ambayo iliwapelekea watunzi wa nyimbo hizo kuzitunga nyimbo hizo. Nyimbo hizi zimekuwa mibaraka kwetu na zimekuwa zikiimbwa katika nyakati tofauti tofauti, hususan katika nyakati mbalimbali za ibada, ibada ambazo zinaendeshwa aidha kama kanisa au kama ibada za familia na hata mikutano tofauti tofauti ya kidini ambapo wanakanisa au waumini wa kanisa letu la Waadventista wa Sabato hukutana. Karibu tena leo kuangalia wimbo huu nambari 46 katika kitabu kidogo cha Kiswahili cha nyimbo za Kristo, lakini pia ni wimbo nambari 292 katika kitabu kikubwa cha Kiswahili cha nyimbo za Kristo, ambavyo hivi vitabu ndivyo vimekuwa vitabu vyetu rasmi tunavyovitumia katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato, hususan katika lugha hii ya Kiswahili. Wimbo huu unaitwa Miguuni Pake Yesu, ndivyo ambavyo unafahamika, na ni wimbo ambao kwa leo ndio unaopata kibali cha kutazama historia yake na kujua msukumo au mambo yaliyomsababisha mtunzi wa wimbo huu kuutunga wimbo wenyewe. Karibu sana.
Sitting at the feet of Jesus, I will look upon the past, for his love has been so gracious, it has won my heart at last.
Kama tulivyokwisha kuona hapo awali kuwa wimbo huu ni wimbo nambari 46 katika vitabu vidogo vya nyimbo za Kristo za Kiswahili, lakini pia ni wimbo nambari 292 katika vitabu vikubwa vya Kiswahili vya nyimbo za Kristo. Wimbo huu hata hivyo haupatikani katika chapisho rasmi au katika kitabu rasmi cha Kiingereza ambacho Waadventista wa Sabato tumekuwa tukikitumia, kitabu ambacho kinaitwa The Seventh Day Adventist Hymnal. Hata hivyo ni wimbo ambao unapatikana katika machapisho zaidi ya 106 katika lugha tofauti tofauti, huku Kiingereza ikiwa ndio lugha ambayo umechapishwa katika machapisho mengi zaidi. Baadhi ya machapisho hayo au baadhi ya vitabu hivyo ambavyo wimbo huu unapatikana ni pamoja na kitabu cha Praise Our Songs and Hymnal ambapo ni wimbo nambari 401 katika kitabu hicho. Kitabu kingine ni wimbo nambari 381 katika kitabu kiitwacho Revival Hymnals and Chorus. Lakini ni wimbo nambari 6131 katika kitabu cha The Cyber Hymnal. Wakati huo huo pia ni wimbo nambari 365 katika kitabu cha Timeless Truths. Hata hivyo, chapisho la kwanza au la mwanzo zaidi la kuwa na wimbo huu ni chapisho la kitabu kinachoitwa Chapel Treasures au Christ Chapel Sabbaths, ambapo unapatikana katika kitabu hiki, huku kitabu hiki kikiwa kimechapishwa kwa mara ya kwanza mwaka 1873. Wimbo huu kwa lugha hii ya Kiingereza unaitwa Sitting at the Feet of Jesus, na usije ukauchanganya na wimbo unaopatikana katika chapisho la The Adventist, sorry, kitabu cha Hymns for Worship, ambapo katika kitabu hicho kuna wimbo pia unaitwa Sitting at the Feet of Jesus, lakini maneno yake sasa ni tofauti na maneno yaliyotumika katika wimbo huu nambari 46 wa Kiswahili unaoitwa Miguuni Pake Yesu katika kile kitabu kidogo cha Kiswahili cha nyimbo za Kristo ambacho tumekuwa tukikitumia katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato. Tarehe 4 ya mwezi wa 11 ya mwaka 1866, kijana Joseph au mtoto Joseph tunaweza kusema alizaliwa katika familia ya bwana na bibi Hall. Mtoto huyu ambaye baadaye angefahamika kwa jina la Joseph Lincoln Hall Alizaliwa katika familia hii ya Bwana na Bibi Hall, ambapo baba yake aliitwa Joseph Hall na mama yake aliitwa Barbara Hall. Alizaliwa katika jiji la Philadelphia, jiji la tano kwa ukubwa katika nchi hii ya Marekani, likiwa linapatikana katika jimbo la Pennsylvania. Tunaweza kusema kuwa Bwana Joseph alirithi talanta ya uimbaji kutoka kwa wazazi wake wawili ambao nao walikuwa ni waimbaji, tena wakiwa na mafanikio makubwa ya kimziki kwa maana ya kuongoza na kuimba nyimbo mbalimbali katika ibada mbalimbali za kanisa lao la Methodist ambapo walikuwa wakisali. Kama hiyo haitoshi, baada ya kuhudhuria shule za kawaida za jiji hilo kwa miaka kadhaa, alipofikisha miaka 19, Bwana Joseph Hall alikuwa tayari ameshakuwa mwalimu kiasi cha kuweza kuongoza kwaya ya takribani waimbaji 100, huku akisimamia vyema mazoezi na kuongoza vyema kwaya hiyo kwa takribani miaka 10. Bwana Joseph Hall alijiendeleza na kusoma, akisomea na kubobea katika masuala ya muziki, huku akichukua digrii yake ya kwanza katika muziki na baadaye akachukua shahada ya uzamivu au kama tunavyoita leo Doctor of Philosophy au PhD katika masuala hayo hayo ya muziki katika chuo kimojawapo huko nchini Marekani. Bwana Joseph alikuwa amesoma na kujiimarisha na kujifahamisha vyema kuhusiana na muziki, namna ya uongozaji wa muziki, upigaji wa vyombo vya muziki au tunavyoweza kusema kwa Kiingereza orchestration na kadhalika na kadhalika, huku akiwa amebobea kiasi cha kuwa mwalimu na mwimbaji mashuhuri katika makongamano mbalimbali na ibada na kuandika nyimbo tofauti tofauti kwa lengo la kufanya watu waupende muziki na hatimaye wajue namna nzuri zaidi ya kuimba muziki kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Joseph Hall Lincoln anafahamika kuwa ndiye mtunzi wa wimbo huu nambari 46 katika vitabu hivi vidogo vya nyimbo za Kristo za Kiswahili, lakini pia ni wimbo nambari 292 katika vitabu hivyo vikubwa vya nyimbo za Kristo za Kiswahili. Wimbo huu aliutunga huku akiwa amevutwa zaidi na fungu la Luka 10:39, ambapo katika fungu hili tunaona fungu hilo la Luka 10 fungu la 39 tunaona kwamba katika fungu hili wale maumbo wawili Martha pamoja na Mariamu, maumbo wawili wa Lazaro, walipotembelewa na Bwana Yesu, mmoja ambaye ni Martha alikuwa akihangaika kuandaa kwa ajili ya Yesu kula, lakini wakati huo Mariamu yeye alikuwa amekaa katika miguu ya Yesu Kristo, ambapo katika fungu hili la Luka 10:39 linasema kuwa naye alikuwa na umbo lake aitwaye Mariamu aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake. Fungu hili likamfanya mtunzi wa wimbo huu ambaye ni Bwana Joseph Lincoln Hall kutunga wimbo huu ambao unasema miguuni pake Yesu, au kama ambavyo kwa Kiingereza unasema Sitting at the Feet of Jesus. Bwana Joseph Hall, pamoja na kwamba haifahamiki sana aliutunga wimbo huu mwaka gani, lakini ni wimbo ambao uliwekewa tune yake na Bwana Asa Hull ambaye aliweka tune ya wimbo huu. Lakini hata hivyo, Bwana Joseph Hall, mtaalamu huyu wa muziki pamoja na masuala mazima ya kiuimbaji, ameshiriki pia kutunga nyimbo mbalimbali tofauti tofauti, na miongoni mwa nyimbo ambazo alishiriki kuzitunga ni wimbo nambari 60 katika kitabu kile kikubwa cha nyimbo za Kristo za Kiswahili unaosema Hunijali, unasema hunijali. Wimbo huu ambao kwa Kiingereza unaitwa Does Jesus Care au Je, Yesu Hunijali kwa Kiswahili, ni wimbo pia ambao Joseph Lincoln Hall alitunga tune yake mara baada ya wimbo huu kutungwa miaka kadhaa iliyofuatia. Karibu tena kuendelea kufuatana nami katika historia hizi za watunzi mbalimbali wa nyimbo za Kristo pamoja na misukumo iliyowapelekea kutunga nyimbo hizo. Leo tulikuwa tukiangalia huu wimbo Miguuni Pake Yesu, kama ambavyo lilikuwa ni ombi la aliyewahi kuwa mzee wa kanisa la Waadventista Sabato Nyegezi, ambaye limekuwa ni tumaini lake na umekuwa ni wimbo ambao amekuwa akiutumia sana katika mikutano yake tofauti tofauti ya mahubiri na hata katika mikutano mbalimbali na hata anapokuwa akiimba peke yake. Ni wimbo ambao ama hakika umekuwa ukimgusa na umekuwa ukigusa huenda watu wengi zaidi ambao wanapenda kuimba wimbo huu ambao haumaanishi kwamba ni kukaa juu ya miguu ya Yesu, lakini unamaanisha kuwa chini ya mafundisho ya Yesu Kristo, miguuni Pake Yesu, au kama tunavyoweza kusema kwamba alikuwa miguuni kwa mwalimu fulani, kumaanisha kwamba alikuwa chini ya mafundisho ya mwalimu fulani. Ndivyo ambavyo wimbo huu ulitungwa, ukimaanisha kwamba kuketi katika mafundisho ya Yesu Kristo na kufuata kila ambacho Yesu alisema. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Sevelyne Luis Nicholaus. Kwa heri kwa leo.